Imuragate, KTN.
ODM party leader Raila Odinga has called for an investigation into the circumstances surrounding the death of former Laikipia North Member of Parliament Matthew Lempurkel. Now, speaking during the burial of the former legislator in Laikipia, Raila stated that the circumstances surrounding Lempurkel's death did not add up.
Sasa kwanza mimi nataka kusema huyu jamaa ambaye aliua Lempurkel mpaka ashikwe, uchunguzi ifanywe, ijulikane jamaa yuko ndani. Mzee tumekuwa na naye na mzee Ole Ntimama na mzee John Keen. Mimi najua dhuluma ya kihistoria ambayo imefanyika dhidi ya jamii ya Maa Kenya hii mzima.
As the Maa Nation, we celebrate Lempurkel. We are grateful for his contribution. We know he paid a big price for us, and we came to say goodbye to him because we thank him for his contribution.
Lempurkel stood for what is just. Hata when he was alone. Mi nakumbuka sisi tukiwa serikali, Senator kuja. Nakumbuka tukiwa na President Uhuru. Na tulikuwa alikuwa anafinywa finywa, alikuwa ananiambia ngapi hiyo, hata nikiwa peke yangu nitasimama na hawa Wamasai. And that is what Lempurkel stood for.
Sisi kama wana ODM tumefunzwa kwamba lazima tukubali kukosolewa. Huyu ndugu yetu Lempurkel tumetembea na yeye safari ndefu sana akisaidia kujenga chama cha ODM. Nataka niseme kwa niaba ya chama cha ODM, kama kuna mahali tulipungukiwa kama marafiki zake, tunaomba msamaha na tunasema we will do better.
Matthew alikuwa kiongozi mtetezi wa watu wa Laikipia, na yeye ndiye alianza hiyo maneno ya kutetea barabara kutoka Nanyuki kuelekea Dodo. Na hiyo ni mambo yale ningetaka wabunge wale wote wako hapa kule kwa bunge, tafadhali tutetee ile heshima tunaweza patia kiongozi wetu hapa Matthew, ni hiyo barabara ya kutoka Nanyuki mpaka Dodo. Hiyo ndio ile heshima.
Now, opposition leaders have intensified calls on Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen.